Wabunge wengi wamelazimika kuzima simu zao kutokana na ongezeko la jumbe na simu zinazowataka wasipigie kura mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hii ni baada ya nambari za simu za wengi wao kusambazwa mitandaoni katika wimbi la harakati za kijamii dhidi ya mswada huo.
I know, and I know many of these members, including myself, we have suffered a lot of harassment. And I was asking the leader of minority this morning whether he has suffered the same. And he told me his phone is worse. Many of his members of parliament today, Honorable Speaker, you cannot reach them on their phones because they have blocked their phones, including WhatsApp. But this is the beauty of our democracy, Honorable Speaker.
Kufuatia hili, ofisi ya kamishna wa ulinzi wa data imetoa taarifa ya tahadhari kuhusu kushiriki habari muhimu za kibinafsi. ODPC inasema kushiriki namba za simu, majina, eneo na maelezo ya familia bila idhini ni kinyume na masharti ya kifungu cha 31 cha Katiba ya Kenya, sheria ya ulinzi wa data ya mwaka 2019 na kanuni zake zinazohusiana. Wanawaalika wale ambao faragha yao imekiukwa kuwasilisha malalamiko yao kwa tume. Wakati huo huo, Rais William Ruto anasema Wakenya wanaoandamana wako ndani ya haki zao za kikatiba ambayo ni sehemu ya demokrasia yenye afya, na kwamba licha ya maandamano hayo, uamuzi wa kile kitakachopitishwa uko mikononi mwa wabunge.
Civil society is free to do what they want to do. We are a democratic country. We have no problem. Those who want to demonstrate, they can demonstrate. It is their right. No problem. But the decisions have to be made by institutions. We will make decisions as the executive. Now Parliament will go and do their thing and make sure that we move it into the future. And if there are any issues, we have a judiciary that also helps us to make sure that they interpret situations appropriately.
Hii inakuja huku ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikifuta mashtaka dhidi ya mwanaharakati Boniface Mwangi na wengine wanne waliokuwa wakishtakiwa kwa kusababisha ghasia kwa njia inayoweza kuvuruga amani na kukusanyika kinyume cha sheria, ikisema kuwa ushahidi uliowasilishwa haukufikia kizingiti cha kuendelea na mashtaka.
So now we are only left with one question. If the DPP has no intention of charging them, and they have a constitutional duty to carry out prosecution in this country, then what are these persons doing under the police custody? 24 hours are already over. They were arrested yesterday.
The government and the IG, please let us respect the law of the land. That is why it is there.
Waziri wa Utalii Alfred Mutua hata hivyo amewalaumu waandamanaji kwa kisa ambacho afisa wa polisi alijijeruhi kwa kilipuzi kitoa machozi alipochelewa kukirusha upande wa waandamanaji.
That man is a father of somebody, a child in this country. Is a husband of somebody, has been disabled in the line of duty by these demonstrators. Nyinyi wasichana na vijana mnapo demonstrate hapo na kupigana na polisi, you have caused this man, a human being like you. How do you feel that that man is disabled? If it was you?
Wimbi la maandamano dhidi ya mswada wa fedha liliendelea leo Mombasa, huku kukiwa na mpango wa maandamano kama hayo kushuhudiwa katika sehemu tofauti za nchi kesho, wakati wabunge watakapofikia usomaji wa tatu wa mswada huo kabla ya kupiga kura Jumanne na Jumatano wiki ijayo. David Kagina, K24, Nairobi.